Mtazamaji wa Asili Yetu TV, nipo katika viunga hivi vya CCM mkoa wa Njombe. Nimekutana na mheshimiwa hapa, nimeona nipige naye story kidogo ili kujua kwamba furaha aliyenayo. Sisi binafsi tuna furaha, lakini mimi naamini wanawake wana furaha zaidi ya sisi. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Hongereni.
Asante sana, tuna furaha kubwa sana.
Okay. Tumeona wanawake mnapambana, tumeona mnaongoza vizuri, na sisi pia wanaume tunajivunia kupata wanawake wenye nguvu. Tuko kwenye kipindi cha uchaguzi mama. Wasichana, nyie ni wanawake na mlikuwa wasichana na sasa hivi ni wamama. Wasichana wanakuwa hawana mwitikio sana kwenye upande wa uchaguzi. Unalipi wa kuwashauri kama kiongozi wao, kama mwanamama pia, kuhusiana na wasichana kushiriki sana kwenye uchaguzi?
Asante sana. Mimi naomba niwaambie vijana, wasichana, ni lazima wagombee nafasi zinazoenda mbele yetu. 2025 tunaingia kwenye uchaguzi, kuna nafasi nyingi zitakazogombewa. Kwa hiyo kama wanawake ni lazima waingie kugombea. Tuangalie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa aliyoifanya, ametuheshimisha kama wanawake, na leo tunatembea kifua mbele, na hivi sasa tunatamba naye. Tunatamba naye kwa sababu tunajua kwamba ni mgombea peke yake sasa hivi. Kwa hiyo kama wanawake tunasimama kidedea kuhangaika kuomba kula za Mama Samia Suluhu Hassan. Inapofika 2025 mwezi wa 10 tu, 2025 mwezi wa 10 lazima arudi ulingoni mpaka 2030. Manake ni mama ambaye amefanya makubwa. Wanawake katuinua kwa viwango vya juu. Ukiangalia wanawake tulikuwa tunahangaika na mahospitali, sasa hivi hicho kitu hakipo, tumeambiwa tuendelee kuzaa. Ukiangalia tulikuwa na tatizo kwenda kuchota maji mbali, sasa hivi matatizo yote katatua. Wanafunzi wetu wameleta madarasa, wanafunzi wanasoma kwa raha, hatuna ile michango ya kusumbua, michanga ambayo inakuja mnaambiwa changieni. Ilikuwa kila mnavyofungua shule mnaambiwa kuchangia. Sasa hivi tunaona mama anafanya vizuri, kwa hiyo ni lazima tutambe naye. Tunampongeza Mama Samia kwa kazi kubwa anayofanya, na tunamwambia hii mitano kama wanawake wa Njombe tutapigana, tutalala, hatulali mpaka tuhakikishe kura zote zimeenda kwa Mama Samia.
Kwa wote, Asante.
Mama Samia we.
Kwa hiyo wote tunasema mama mitano tena.
Mitano tena.
Asante sana. Nilikuwa na diwani vitu maalum, lakini kwa faida mtazamaji tunaomba ujitambulishe rasmi kwa mara ya mwisho. Jitambulishe tu pale.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Angela Mwangeni, diwani viti maalum jimbo la Njombe, pia ni mwenyekiti mstaafu wa UWT kwa miaka 9.
Asante sana.
Kwa hiyo naijua sana UWT.
Asante. Tulikuwa na diwani vitu maalum, lakini pia ni mwenyekiti mstaafu kutoka UWT Njombe hapa, na tulikuwa naye tukipiga mastori. Yeye binafsi amesema wasichana wajitokeze kuhakikisha kwamba wanashiriki uchaguzi kwa kupata viongozi walio bora kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania. Mama mitano tena, tunaendelea kuisongesha. Asante sana. Bado niko katika viwanja hivi vya CCM mkoa wa Njombe. Nimekutana na diwani mwenye eneo lake. Wanasema kwamba lazima ukifika unane na mwenyeji ili akupe kibali cha kuendelea kuwepo eneo hili bila kujali kwamba vipi umekaribishwa na wangapi, lakini mwenyeji ndio kila kitu. Mheshimiwa diwani, shikamoo.
Marhaba. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Leo ni siku ya furaha kubwa kwamba rais wetu mpendwa Samia, Daktari Samia na makamu wake mtarajiwa Daktari Nchimbi yanatangaza rasmi hapa Njombe kwamba tunapokea kwa vibe kubwa. Ni jambo kubwa sana, na mimi kama diwani wa kata ya Njombe mjini najisikia fahari sana kwamba tukio hili linafanyika katikati ya kata ya Njombe mjini. Yeah.
Nashukuru. Tuko kwenye mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. Tutegemee kipi ambacho umekuja nacho, mbinu kama ya kwako wewe kama kiongozi, kulingana na kwamba panakuwa na fujo za kampeni hapa na pale?
Nihakikishieni tu kwamba mwaka 2025 kutakuwa na kampeni za kistaarabu sana, kampeni ambazo tutajenga hoja za maana, zile hoja ambazo wasikilizaji watatamani kwa kweli mkutano usiishe. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mazuri sana ambayo tumeandaa kwa ajili ya kampeni ya mwaka. Kwa hiyo wananchi wanakaribishwa sana. Kwa kweli tunaandaa silaha, tunaandaa mambo mazuri ambayo watu watayapata.
Asante. Kundi la vijana ni kundi ambalo mara nyingi wanakuwa wanasuasua sana kwenye shughuli za uchaguzi kuanzia miaka 18 mpaka 25 hapa. Wanakuwa kama hawapo, wanaona kama vile sio sehemu yao, kama vile uchaguzi sehemu ya wazee, watu ambao umri umesogea. Una lipi la kuwasemea vijana Kuhusiana na uchaguzi unakwenda kufanyika.
Niwaambie tu vijana, nchi ni yao. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, wachague kilicho bora. Wakichagua viongozi ambao ni bora, wanaweza kufurahia sana maisha yao. Kesho yao ni ndefu zaidi kuliko hao wazee waliopo. Kwa hiyo tuseme tu vijana wajitokeze kwa wingi, wapige kura kwa bidii ili wapate viongozi wazuri. Lakini pia vijana wenyewe wajitokeze kuchukua nafasi mbalimbali, udiwani, ubunge na vyeo vingine ambavyo vipo. Wasiogope, mambo yenyewe yanaanza hivi hivi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa na mheshimiwa diwani ambaye alikuwa anatupa maneno yake makuu, lakini kubwa zaidi ameomba vijana wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanashiriki uchaguzi mkuu, lakini wanachagua viongozi walio bora zaidi kwa ajili ya maendeleo ya taifa lako. Endelea kuwa nami, naitwa Mzee wa Tatu na hii.